Juzi mwanadada Tanasha Donna Oketch alikuwa live kwenye ukurasa wake wa Instagram, alikuwa akizungumza yeye pamoja na mashabiki wake, na kitu ambacho alikuwa anakifanya pale ni kukaribisha wakina mama, kwa sababu ilikuwa ni siku ya wakina mama duniani. So alikuwa anatoa pesa ndogo, lakini ni kubwa kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moyoni. Wanasema sadaka kwa wale wa Kristo kwamba sadaka ambayo unaitoa kama ni shilingi moja, lakini mwingine akatoa 10,000. Maanake kama wa shilingi moja ametoa pesa ambayo alikuwa nayo peke yake, au sio?
Yaani aliyokuwa hela aliyokuwa nayo pekee, alafu akaamua aitoe kwa ajili ya msaada wa kitu fulani, na mwingine akaja akatoa shilingi 10,000.
Yani aliyokuwa anaitegemea au sadaka,
Yule mwenye 10,000 kumbe ana pesa nyingi ya huyo anakuwa anahesabika yule ambaye anakuwa ametoa kidogo, kwa sababu yeye katoa kwa moyo ya kabisa.
akawa na mabunda mabilioni, anatoa kidogo kwa sababu kimetoka kwa moyo. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch alikuwa pale, alikuwa anatoa pesa kwa wakina mama ambao wapo na watoto wao na nini, wanajaribu kuwalea watoto wao katika mazingira ambayo kidogo ni magumu, lakini hawana pesa na nini. So alikuwa pale, alikuwa anatoa hiyo pesa, ilikuwa ni 10K ambayo ni dola za Kimarekani 10, lakini kwa pesa za Kitanzania ni takriban shilingi 23,000. Ni kitu ambacho Watanzania wengi na Wakenya waliweza kufurahishwa na hicho kitu, kwamba Tanasha Donna Oketch aendelee na moyo huo huo kwa kusaidia wakina mama. Kulikuwepo na mama fulani hivi ambaye hata mimi nilisikitika kwamba alikuwa anapika mawe. Yaani watoto wake wako pale, hana chakula, lakini akawa anapika mawe.
Unawafariji kwamba kuna
Anawafariji kwamba kuna chakula kipo jikoni, lakini kumbe hana pesa bwana.
ya kweli
Watu wengi walimtaja sana huyo mama kwamba Tanasha Donna Oketch amsaidie, na Tanasha Donna Oketch aliahidi kwamba kesho yake ataenda kwa huyo mama kumtembelea, kwa sababu alitaja mtaa ambapo anapatikana ni huko nchini kwao Kenya, na Tanasha akaahidi kwamba kesho pakikucha basi ataenda kumtembelea huyo mama. Walipata wanawake kama watatu hivi zawadi zao hizo pesa za Kitanzania 23,000, lakini alikuwa anaitoa kama dola, manake alikuwa anatoa dola 10. Unaona? Sasa ni kitu ambacho Tanasha alijizolea sifa sana, lakini leo hii tena Tanasha Donna Oketch kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba huo msaada hakukomea hapo, bali aliendelea mbele zaidi.
ya kumbe ya koka dada anaonyesha kwamba kweli ana moyo wa utoaji, kwamba sio kwamba alishia tu kwamba juzi ile kutoa ule msaada kwa wale wakina mama siku ya kina mama duniani, lakini leo anatuonyesha kwamba hiyo ni kacha yake ya kutoa, ya kuwa anatoa misaada tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti wenye uhitaji.
Kweli? Kweli.
Sasa huenda hii kitu hii labda ndo iliyosababisha Diamond kuwa na maana Diamond nahisi ndo mtu kwa ana moyo sana kuwa anasaidia saidia watu ambao wanakuwa na uhitaji
Na huyu Tanasha Donna Oketch manake ni kwamba ametoa hiyo spirit kwa hiyo roho ameitoa kwa Diamond, au sio?
kwa Diamond
Ya Kalith anasema amerith kutoka kwa Diamond, au sio? Kwa sababu Diamond kuanzia zamani unajua hivi vitu ni vyake, anatoa pesa, anatoa misaada, au sio?
au Diamond
Ya, kila siku aga tunaona amejenga msikiti, amefanya nini, amefanya nini, vitu vikubwa, au sio?
ya kweli, ya kweli.
Tanasha Donna Oketch labda aliondoka na kitu fulani kutoka kwa Diamond akajifunza.
Kajifunza kutoka kwa Diamond kwamba unajua unaposaidia watu huenda hata walipokuwa wakiishi wote wanalala wote, anamshauri unajua bwana, unapotoa sehemu fulani kusaidia jamii wa watu wenye uhitaji, pale ulipokitoa kile kitu unaongezewa zaidi.
Unaongezewa zaidi.
Kwa hiyo huenda katoka na ile spirit na yeye kaenda kule Kenya, japokuwa kutoa wanasema kutoa ni moyo, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo kafika kule Kenya na yeye amekuwa mtu wa kutoa misaada kweli kikweli.
Yeah. Ameambatanisha na ujumbe, ameposti picha kama ambavyo naziona hapo, ni picha nyingi by the way, kama picha 6 hivi, alafu akaambatanisha na ujumbe ambao ni mrefu kidogo, lakini kitu kikubwa ambacho alikuwa anakizungumzia ni kwamba hawa ni watoto ambao ni mayatima na ameamua leo kujitolea kuwapatia kiasi fulani cha pesa msaada. Ametoa vyakula, ametoa pesa, ametoa juice, ametoa na vitu vingine kadha kadha, unaona? Na vile vile akamtaja pale mtu ambaye waga anawalea, huyu hapa anaitwa nani huyu? Anaitwa Wamata, Wamaita, majina ya Kikenya huko, au sio?
Huyu
Anaitwa Wamaita. So anasema kwamba anamshukuru sana kwa sababu amewalea watoto katika malezi ambayo ni bora, na akasema kwamba Mungu anakubariki pale ambapo unatoa kidogo au kingi kwa jamii yako, kwa sababu anasema kwamba sote tukiungana kwa pamoja basi tunasapotiana, au sio? Kwa wale watu ambao wanaohitaji, tukiungana wote kwa pamoja tutawasaidia na wenyewe wapate faraja, wapate waishi maisha ambayo sisi tunaishi, au sio?
ya kabisa, waishi maisha kama ya maisha ambayo unahisi maisha ni bora kila mtu, kwa sababu watu tunatofautiana ya, kwa sababu kuna watu ana hali ngumu kabisa kiuchumi, kwa unapomsupport kwa namna moja au nyingine, huyo kumbuka ndo anakuombea kwa Mungu, kwa sababu kama umekuja kumsaidia kitu alikuwa hana au alikuwa hana chakula amekula kwa siku hiyo, kwa atamshukuru Mungu kwanza kwa kuwezesha kukuleta wewe, unaona, ukamsaidia akala, umeona.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo wewe Mungu atakubariki kwa kile kidogo ulichokitoa kwake, umeona.
Kweli.
Kwa hiyo unapotoa misaada Kiukweli unajiwekea hazina fulani hivi kwa Mwenyezi Mungu.
Unajua duniani hapa hatudumu.
Ya kabisa. Hatudumu kwa sababu unajua utakapotoka sana wewe utakumbukwaje sana jamii, ndio hivyo.
Yeah.
Kwa watu wenye nafasi ndio wanatumia nafasi zao kusaidia watu, unaona.
Kweli kweli.
Japo kila watu tunatamani kusaidia watu, lakini ndio kwa sababu unakosa nafasi unashindwa ufanyeje, umeona. Lakini Tanasha Donna leo anazidi kuonyesha kwamba yeye ana moyo wa kusaidia watu.
Tanasha hana kitu kikubwa kivile, hana utajiri mkubwa kivile, lakini amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa kwa jamii.
Yeah.
Kidogo ambacho amekipata anahisi kwamba nimekipata kutokana na jamii yangu ambayo inanizunguka. So ni lazima kurudisha fadhila hiyo kwa jamii, kama tu ambavyo anafanya Diamond, au sio?
Yeah.
Yeah, naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Kwanza hapa anasema kwamba good work Tanasha Donna Oketch. Kuna mwingine akasema kwamba God bless you Tanasha. Kuna mwingine akasema kwamba so amazing. Kuna mwingine akasema kwamba safi sana mama. Naona hapa love love kama zote. Kuna mwingine akasema kwamba good work, we love you so much. Kuna mwingine akasema kwamba more love and more blessings Tanasha Donna Oketch. Unasema huyu hapa mwingine anasema kwamba may God bless you, we love you so much. Mwingine hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch and jamaa huyu ni manager wake, kama sikosei, akasema kwamba good job and God bless you, be blessed. Kuna mwingine akasema kwamba thank you for the support. Kuna mwingine akasema kwamba good job Tanasha Donna Oketch. Naona mwingine anasema kwamba God bless you. Mwingine anasema kwamba good job Tanasha Donna Oketch. Naona hapa mwingine anaweka vimoja fulani vya love na love na nini, stay blessed Tanasha Donna Oketch. Mwingine akasema you are so beautiful, you, yeah, anasema kwamba you are a beautiful soul, God bless you. Lakini hapa alikuwa anatakiwa aandike bwana you have a beautiful soul.
Kwamba sasa na hiyo lugha yetu ilikuja na ndege hii lugha, kwa sababu tumejifunza wengi hii lugha, kwa hiyo sio kwamba yani kwa wazungu wenzetu ndo wanajua hiki, lakini sisi kwa sisi ni kawaida kwa sababu tumejifunza.
Kiingereza hiki ndio sometimes na chenyewe kinachanganya. Yeah, so Tanasha Donna Oketch kitu ambacho leo kakifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameweza kututaarifu ni hicho. Japokuwa sasa watu wengine unajua hata kipindi kile ambapo anatoa ule msaada, kuna watu ambao walisema kwamba Tanasha Donna Oketch huwezi ukapata mama ambaye hawezi kulea watoto wake kwa kupitia ukurasa wa Instagram. Mtu ambaye anaweza akaweka vocha akaenda na wewe live, maanake huyo tayari ana pesa.
Ana pesa.
Kama akapata pesa ya kuweka yeye vocha kwenye simu yake, atakosa pesa ya chakula. Na Tanasha Donna Oketch alikuwa anatafuta yule mama mwenye uhitaji. Sasa mama mwenye uhitaji anaweza akapata kweli ana smartphone?
Unajua maisha bana yanatofautiana kiukweli. Unajua kuna mtu anaweza kupata ushauri kwamba unajua bana unaweza kupata msaada, utakuwa uingie Instagram, umeona? Kwa kuna mtu anaweza akashauriwa vile, unajua msaada huwezi kupata kule, kuna watu maarufu sana, kuna matajiri. Kwa ukifanya hiki, ukipost kitu fulani, unaomba msaada, unaweza kupata watu wakakusaidia, umeona?
Okay.
Huenda atumie huyo mama atumia njia hiyo akamfanyeje, akapata msaada huo.
Lakini wengi hawana smartphone wenye shida.
Ya, wengi useme ndo hasa sisi wa Tanzania, yani mtu ambao tuna shida smartphone hatuna kabisa, umeona?
Kweli. Na Tanasha kwenye hii post ambayo leo kaweza kuzipost hizi, kuna watu wanasema kwamba wanapoenda watu kutoa msaada, kwa nini makamera?
Ya, kuna watu wanalalamika unapoenda kutoa msaada, usionyeshe, unajua
Wanasema kwa wale wa Kristo wanasema kwamba unapotoa sadaka mkono wa kushoto hakikisha haujui chochote nini ambacho mkono wa kulia unacho.
usio unaenda kutoa. Kabisa. Hata kwa ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba unapotoa msaada usitaki kujionyesha kwa watu kama umetoa msaada, maana utakavyo unawaibisha wale watu uliowasaidia.
Kweli.
Kwa unapotoa msaada inatakiwa uwe, yani toa tu msaada iwe wewe na Mungu na wale watu watakuombea wenyewe, lakini sio kama uanze kuweka makamera watu wajue kama umetoa msaada.
Kwamba huyu ndo nimempa msaada, huyu ndo nimempa msaada.
Sometimes unajua unaweza kufanya hivyo ni kuonekana kwa popite kwa watu wengi kwamba mimi ni nasaidia watu, unaona, lakini kihali halisi hiyo hamna, kwa sababu unatoa msaada kwa kujionyesha kwamba mimi natoa msaada, unapiga picha na wale watu ambao umewasaidia, na kwa sio vizuri, umeona?
Na hii hapo hivi aga ibariki sasa. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo manake wangekuwa naacha makamera haya na nini sadaka kama sadaka itakui bwana hivyo, au sio?
Unajua mimi kuna kitu kimoja ambao Alikiba huwa kwa watu wengi sana wanamuonaga mtu ambaye hatoi misaada, umeona? Kwa sababu hajawahi kuonekana, kwa sababu yeye mtu sana ambaye anaamini katika dini. Kwa hata misaada huenda huwa anatoa misaada lakini kimya kimya watu hatufahamu.
Kimya kimya. Kweli.
Lakini wakina ndugu zetu wakina Platinum kwa lazima watatangaza siku yangu ya kuzaliwa kutakuwa na tatoa misaada fulani, tatoa bima nini, si vitu kama vile. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia hapendi.
Kweli.
Kabisa.
Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Basi utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo